Mwezi unaokuja wa Septemba. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu toka hiyo mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, sisi tunakuwa wenyeji wa tamasha kubwa sana Afrika Mashariki, linaitwa Jamafest. Ni Jumuiya ya Afrika Mashariki Arts and Cultural Festival. Ni kitu kikubwa sana kinafanyika kila baada ya miaka miwili kwa mzunguko. Na hii Jamafest, tamasha kubwa hili liliamriwa na Baraza la Mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 2011, na nchi ya kwanza kujitokeza kuhost ilikuwa ni Rwanda. Rwanda ka host hiyo Jamafest, kilikuwa kitu kikubwa sana. Nitawaelewesha kinavyokuwa. Walihudhuria wana Afrika Mashariki 17,500. Nchi ya pili kuhosti Jamafest kwa mwenyeji wa tamasha hili ilikuwa ni Kenya. Wao Kenya wakaweza kukusanya watu Nairobi 21,000. Kitu kikubwa soka lafu kinachukua zaidi ya siku 7. Nchi ya tatu ilikuwa Uganda, na bahati nzuri na mimi nilihudhuria. Ilifanyika mwaka 2017, watu 46,500 walihudhuria. Kwa kitu kikubwa sana, ndio na mimi nikafunguka macho kwamba la, kumbe ndio inavyokuwa. Na mimi nilikwenda nikawa na wasiwasi kwamba Burundi na ilikuwa kidogo na mshike mshike, kwa hiyo Tanzania patizo kukwepa, lazima itakuwa zamu yetu. Maana sema unajua na Burundi muiangalie, tunaonekana watu wa ajabu. Kwa hiyo nilikwenda makusudi kujifunza na vile vile kutoa tamko la serikali kwamba sisi tuna host hiyo. Na bahati nzuri sana kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliniandikia kusema kwamba kwa kweli hebu tuihost sisi, tunakubali na ridhia hiyo, tufanye hiyo cultural event. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna kitu kikubwa kweli kitakuwepo hapa kuanzia tarehe 21 mwezi Septemba mpaka tarehe 28. Kitafanyikia hapa Uwanja wa Taifa kwa siku zote hizo, lakini kuna activities nyingi zitafanyika kila sehemu. Ni kitu extremely colorful. Ni sehemu ambayo wana Afrika Mashariki wana, tutumie neno zuri sana la Kiswahili lipe, wana showcase, wanaonyesha na kutambulisha dunia utajiri mkubwa tulio nao wa sanaa na utamaduni. Ndio sehemu ambayo mtu yeyote ambaye anazalisha kitu cha utamaduni ndio mahali pa kuonyesha na kujitangaza duniani. Ndio sehemu ambayo makundi yote ya sanaa zenye mvuto wanakuja, wanapangiwa ratiba, na viongozi wa nchi wanahusika sana katika ufunguzi wa matukio mbalimbali. Na ndio kipindi ambacho mimi kwa mara ya kwanza nilikuwa sijaona ngoma moja ya Rwanda. Mabinti wale sio kwa ajili ya uzuri tu, lakini kwamba wanavyocheza unafikiri kama majini, wanaelea angani wanavyocheza. La, ilibidi kae kama saa 3 pale angalia tu. Ya, sikuwa na nia nyingine, ni hiyo tu kwamba la. Kwa hiyo yani ni vivutio vya aina ya ajabu, na sasa hivi limeanza. Ndio maana Uganda walikuwa 46,000, hawakuwa Afrika Mashariki tu. Sasa limeanza kuvutia mataifa mengine mengi duniani kuja kushuhudia.